Hi guys, karibuni tena kwa channel yangu Mambo. Leo ni mwendelezo wa kukata huu mkono. Sawa, vipimo ni hivyo kama vile mnavyoona. Tuanze. Okay, sasa tunaenda tunachukua ile bodice yetu, ule upande wa juu. Nakumbuka tuliachia nikipima kwapa. Yes. Sasa unatoa ile ya nusu inchi ya kushonea, alafu unapima mpaka hapa, yangu nilipata 6. Unaenda kwa kile kipande chako cha mkono, na jinsi ambavyo kujua vile ambavyo utakunja, utachukua upana wako wa mkono, wewe tunaona tulipata ni 10, alafu utaongeza inchi 2 za kushonea. Alafu unakuja unatoa inchi 2, sio shoulder yetu tulitoa inchi 2. Sasa kuanzia hapo mwanzo wa mkono tunatoa inchi 2 mwanzo zile shoulder hapo. Natumai umeona vile ambavyo nimetoa hapo mpaka hapo inchi 2. Kama wewe ulitoa inchi 3 hapo mpaka hapo utatoa inchi 3. Kama ulitoa inchi 5 hapo mpaka hapo utatoa inchi 5. Hiyo ndio italeta ule mkono wake uwe mdogo vizuri. Alafu pale tutaweka inchi 6 namna hiyo. Unaona vile nimeleta ile yangu ya juu, unakuja unawekelea hapo. Yes, hivyo namna hiyo. Alafu unajaribu kuziba ile pande ya allowances. Hivyo unawekelea hapo ukitoa nusu inchi ya kushonea, alafu unafanya unatoa kopi namna hiyo. Yes. Basi. Alafu nachukua rula yangu najaribu kusawazisha. Unaona pale kumeingia ndani sana, afu hakufai kuingia namna ile. Sasa nachukua rula yangu nasawazisha vizuri, hivyo ndio nitapata mkono wangu. Haya, alafu nahakikisha kuwa na 6, naachilia, naacha nusu inchi ya kushonea, inchi 6 yangu nafika hapo, naweka alama, naongeza inchi 1.5 za kushonea. Nakuja katika urefu wa mkono. Urefu wangu wa mkono alitaka iwe 12. Nitaweka 12 namna hii. Alitaka iwe 10, pole. Nitaweka 10 namna hiyo. Alafu kutoka hapo unaregesha hizo inchi 2 ambazo tulitoa hapo za Offshoulder. Unaziregesha hapo hivyo. Unaregesha hivyo. Madhumuni ya kuweka hivyo ni ile mkono usiruke ama usikue mfupi baadaye. Ingiliane tu mahali pake. Haya hapo. Kwa hivyo sasa hapo naongeza allowance za kushonea ambayo ni inchi 1.5 mpaka inchi 2, alafu nachora namna hiyo. Alafu hapo nitaweka katika zile paja yake ya mkono. Nitachukua vipimo vyake vya paja na mkono nitaweka hapo. Alafu nitachukua hiyo kipimo cha paja na mkono nitaweka hapo kwenye mwisho wa huo mkono. Pia ni sawa sawa, maana hakutaka iwe na imfinye sana. Alafu nitakwenda nikate. Alafu niongezee inchi zangu za allowance za kushonea, alafu nikate namna hiyo. Kate pia namna hiyo. Alafu niweke alama. Hii ikishonwa hii itakuwa namna hii itaingia, alafu tutabaki na urefu wetu wa mkono kama hivyo mnavyoona. Unaweka alama kwenye inchi za kushonea zitafikia. Hakikisha una lebo pande nzuri na pande mbaya ya kitambara chako ili usichanganyikiwe. Sasa najaribu kuonyesha vile ambavyo itaketi hivyo. Hii ni ya mbele,